Tumeangalia kwamba kuna a lot of plastic pollution ambayo tumekadiri kama 37,000 tons zinaingia kwenye bahari kila mwaka, na hizi plastic zinatoka kwa just human behavior ambayo tuna dump machupa kama ni chupa za kunywa maji, kuna mambo ya sanitary pads, kuna mambo ya plastic bags ambazo tunazitupa.
Climate change inatuathiri kwa sababu kuna mabadiliko kule ndani ya bahari. Ukiangalia zile corals, wavuvi walikuwa wanaenda pale, kulikuwa kuna zile corals ziko hai, samaki wanakaa pale, wanapata chakula, wanazalia pale, na kuna habitats nyingi ambazo tunapata pale. Ndio tunasema kwamba climate change imebadilika, maanake zile corals zimebadilika rangi, zinakufa kwa sababu ya joto, na pia samaki nao pia wanapotea kwa sababu joto limekuwa. Tunafanya mambo ya coral restoration ili tupande corals, zile artificial corals, kwa sababu tukiangalia hizo corals zinavyokufa na hazimei, kunaona corals ikitaka kumea tena ikifa inachukua miaka 10 ndio hiyo corals ambayo imekomaa kiasi cha kwamba samaki watakuwa attracted waende kula chakula pale ndani. Kwa hivyo sisi tunafanya juhudi, tunapanda mikoko, tunaangalia mashirika ambayo yanatusaidia. Kenya Fisheries Service pia wako na juhudi kuhakikisha ya kwamba pale ndani hakuja kuwa distracted. Pia ndo tunaangalia, tunalinda mitego ya uvuvi ambayo tunatumia. Uvuvi pia tunabadilisha uvuvi mbadala, uvuvi uendelevu, ambapo mvuvi anaambiwa kwamba tumia vifaa vinavyohitajika kutumika. Kama ni nyavu, unapimiwa saizi ya nyavu ambayo inatakikana kutumika. Kwa hivyo tunasema kwamba juhudi ziko za kubadilisha ile hali. Uchafuzi ni mwingi. Jambo la kwanza tunaangazia plastic, sababu tunaambiwa tunapoendelea kufika hiyo miaka ijayo wavuvi watakuwa wanavua plastiki badala ya kuvua samaki. Na plastiki si plastiki za kunywa maji tu. Tukisema hapa kwetu Pirates kuna uchafuzi wa aina mingi. Kuna watu wanaenda kuogelea, wengine wanatupa kama Always, Pampers za watoto zinatupa pale ndani. Kuna mabig G, kuna hizi plastic polythene bags ambazo zinarushwa zinaenda kwenye bahari. So hizo zinaleta madhara kwa sababu hata samaki wengine wameanza kukula zile. Sababu ikikaa pale baharini samaki anafikiria ile ni chakula, kumbe wamekula. Sasa unaona inaleta madhara, samaki wanakufa. Na pia sisi pale ile plastiki ikienda ikiingia pale ndani haitaoza kwa sasa, inaua pia ile nyasi iko pale ndani.
Athari kubwa ambayo tunaiona katika viumbe bahari ama viumbe hai bahari, tunaona kuna ile ambayo inasababishwa na mwanadamu kwanza, na kuna ile ambayo inakuja kulingana na mabadiliko, tunaita mabadiliko tabia nchi, climate change, ambayo kwa mwanadamu maybe tunaweza sema hiyo ni tukio ambayo lina uwezo wa Mwenyezi Mungu, but haya ambayo tunasema yanasababishwa na mwanadamu, tuna maswala mengi, kwa sababu kwanza tukiangalia kama sisi upande wa uvuvi tunakuwa na wale ambao hawatumii zile nyenzo ama ule uvuvi ambao unastahili, wanatumia uvuvi haramu. Kwa kizungu tunasema wanafanya ile IUU fishing, illegal, unreported and irregulated fishing. Hiyo zaidi ndio inaweza tukasema inachangia ukubwa kuharibu zile sehemu ambazo samaki wanazalia, zile sehemu ambazo samaki wanakaa ili tuweze kupata chakula.
Itakuwaje? Analo kiidua.